Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? How's today guy? Good evening guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Kuna dada mmoja amenishtakia, kaniandikia message, kaniambia mama lao, mimi nina matatizo kwenye ndoa yangu. Nilikuwa na tabia sana kumbania mume wangu, najifanya niko busy sana na kazi. Sasa jana nimeamka asubuhi nakuta kaniachia barua kwenye meza, kaniandikia kaniambia, mke wangu, nimekuvumilia, nimechoka, naona umeona kazi ni muhimu kuliko mapenzi, kuliko ndoa. Sasa kwa hiyo mke wangu, mimi nakwenda, tutaonanaga inshallah. Nimejaribu kupiga simu yake haipiti. Mama lao, unanishauri nini? Sikia niwaambie watoto wa kike, na ndiye maana niliwaambia mwanaume akienda kuoa anataka utulivu, ndiye maana anaoa. Alafu unamnyima utulivu. Kutafuta pesa kusui sababu ya kupuuza ndoa yako, sababu sisi wanawake sio lazima kutafuta. Walioandikiwa kutafuta ni wanaume, ni sababu ya part of life guys, sababu ya maisha yamekuwa magumu, ndiye maana na wanawake pia wanakuwa wanatafuta. Lakini kawaida mwanamke mwenye yuko kwenye ndoa lazima ahudumiwe na mume wake, majukumu yake yote ni ya mume wake. Umpe muda mume, mume awe na muda na wewe, mpeane muda sababu ya mapenzi. Mwanaume anaoa kwa sababu ya mapenzi. Mwanaume anapenda mapenzi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hapo umeshalikorogwa, umeshalikoroga mwanamama, sijui utafanyaje kwa kweli. Labda ujaribu kupeleleza mpaka umpate. Cha lazima hapa ni kumwomba msamaha, kujishusha. Endeni na hiyo tabia kuona penda kazi kuliko ndoa yako. Sikushauri hicho kitu. Ndugu zangu, mume ni wa lazima kama uko kwenye ndoa. Hauonagi thamani yake kama uko naye, akisha kutoka ndio utaona thamani yake. Usingoje kuregret imeshakuwa late.